Ushawahi kujiuliza kwa nini mwanaume anakuchoka haraka? Wanawake wengi mshawahi kujiuliza hiki kitu. Wanaume wakikufata mwanzo wanaonyesha upendo, wanakupenda, wanakuahidi vitu vizuri, wanakuwa watu wazuri, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda, mwanaume anabadilika. Na baadaye unaanza kuona mbona kama anipendi tena, mbona kama sasa hivi amepunguza upendo na mimi, na inafika hatua unaanza kushangaa na kuacha kabisa. Sasa wanawake wengi wamekuwa wanachanganyikiwa, hawajui tatizo ni nini, kwa nini wanaume wanabadilika katikati. Sasa leo nitakwambia sababu inayofanya wanaume wakuchoke haraka ni nini. Sababu ya kwanza inayomfanya mwanaume akuchoke haraka ama itakayomfanya mwanaume akuchoke haraka ni kupatikana sana. Unapatikana sana, yaani usipohitajika upo, usipotakiwa kuwepo upo. Sasa hii inamtengenezea mwanaume mazingira kukuona wewe very cheap. Kwanza atakuona ni mrahisi na anaweza akachukulia uko hivyo hata kwa wanaume wengine, you are very cheap kwake. Lakini kingine atakuona wewe ndio una uhitaji wa wewe mahusiano kuliko yeye, kwa sababu unaonekana unatumia nguvu kubwa sana kuliko anazotumia yeye. Always napenda kusema mwanaume anapenda kitu anachokikimbiza. Mwanaume anapenda kitu chenye ushindani kwake, kwa sababu in psychology ndio kinamtengenezea mazingira yeye kujiona mshindi kumpata mwanamke mgumu. Sasa wewe you are very cheap my friends. Wewe ndio unang'ang'aniza hayo mahusiano kama wewe ndio mwanaume. Remember, mwanaume ndo amekuapproach. Whatever, inaweza ikawa hata wewe ndio umeanza kumapproach, lakini nature ni kwamba mwanaume anatakiwa akusumbukie. Kwa nini mwanaume akusumbukii? Kwa sababu unapatikana sana. Sasa hii inamchosha mwanaume. Mwanaume anaanza kukukinai, mwanaume anaanza kukuchoka, na kuna muda unaanza kuona kama anajiweka mbali, sio kwa sababu hakupendi ama amepoteza hisia na wewe, bali anatafuta hata ule muda wa peke yake wa kukosa confuse, yani kukosa ile confusion ya kukuonaona, kumuingilia ingilia na kadhalika. Nilifundisha somo moja hapo nyuma, mambo yanayomfanya mwanaume akukumbuke kila siku. Moja ya mambo hayo ni kukukosa kidogo. Sasa wewe unaziba hata lile pengo ya yeye kuona kutakuwa na pengo gani ukikosekana, kwa sababu always you are there. Unamnyima hata uhuru wa yeye kwa uhuru na mambo yake. Kwa hiyo jambo la kwanza litakomfanya mwanaume akuchoke haraka ni kupatikana sana, tena kirahisi. Nauli haijatumwa, utajitolea wewe nauli kwenda pale nyumbani. Hapajaachwa hela, utaenda utapika. Haujaombwa kufua, utatafuta nguo chafu. Haujaombwa kufanya usafi wa nyumba, utaenda kufanya usafi wa nyumba. Yaani unalazimisha sana hayo mahusiano. Wewe ndio unauliza tunaonana lini, lini nakuja kwako na kadhalika. Hiyo ni sababu ya kwanza inayomfanya mwanaume ama itakomfanya mwanaume akuchoke haraka. Sasa leo kama mwanaume wako amekuchoka choka, hebu tazama hii sababu ya kwanza vipi ipo? Wewe ndio uko available sana kuliko yeye. Wakati mwingine yeye yuko busy, lakini kila anapokupigia simu, vipi leo una muda?